Haleluya. Haleluya. Mora mirabuka mali maroba narubera rembo rabarino rabakati tanulamo. Haleluya. Haleluya. Baba yetu, Mungu wetu, tunasema asante kwa siku ya leo na asante kwa muda mzuri uliotupa Bwana tusimame mbele zako. Asante kwa rehema na neema na utakaso katika damu ya Bwana wetu Yesu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliyetusaidia kukuinua na kulitukuza jina lako. Baba Mtakatifu, asante kwa pendo utupendalo Mungu na upaji na matunzo yako katika maisha yetu. Tunakubariki Mungu wetu na kukutukuza wewe unayestahili, Mungu mwema mwaminifu, uliyetukuka toka milele na hata milele, Mungu mkuu sana usiyefananishwa na chochote na lolote. Wewe ni Baba yetu wa milele. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako katika jina la Bwana wetu Yesu, na wote tuseme amina. Asante kwa makofi hayo mazuri. Naomba tuliokaa tusimame kama unaweza. Tuliokaa tusimame kama unaweza. Tuinue mikono miwili kuelekea juu. Tumpe Bwana makofi mengi ya shukrani. Asante kwa ushirikiano wako, Mungu akubariki. Nikuombe ukae. Asante praise team. Wapendwa, karibu sana katika nyumba ya Baba yetu na Mungu wetu. Karibu sana washirika wa kanisa hili na karibu sana wageni ambao wamekuja kumwabudu Bwana pamoja nasi katika ibada hii ya kwanza. Bwana Mungu akubariki, akulinde na akutunze, na neema yake ukawe juu yako, usikie ipasavyo na kupokea na kusaidika katika maneno haya ambayo tunakwenda kujifunza. Wote wageni pamoja na washirika, tuna neno zuri sana mbele yetu, na wewe ambaye tunafuatana katika mtandao utapata mego zuri la kukusaidia katika maisha yako. Mungu wetu ni mwema na ndiye atusaidiaye siku zote za maisha yetu. Na kwa tumeshakaa vizuri, niseme ni wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tupungiane hewani kidogo. Asante sana, karibu sana, karibu sana. Leo tuna tukio zuri la ushirika wa meza ya Bwana au chakula cha Bwana. Ni jambo zuri na la baraka sana katika maisha yetu. Na Bwana Yesu ametupa jambo la kumkumbuka la ajabu sana na la muhimu sana katika maisha yetu. Kichwa cha somo letu fupi, andika: Yesu chakula cha uzima. Yesu chakula cha uzima, au Yesu ni chakula cha uzima. Ingekuwa Mashariki ya Kati na kwingineko, ingesema Yesu mkate wa uzima. Sisi tuseme chakula cha uzima. Yohana sura ya 6 mstari wa 52 mpaka 58. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno kabla sijalisoma. Baba yetu na Mungu wetu, ninakubariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa neno lako, Muumba mbingu na nchi. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi. Asante kwa watu wako wanaitwa kwa jina lako, Mungu Mtakatifu, na wapenda kuliko vyote. Tuko mbele zako, wewe ni Baba yetu wa milele, mpaji wa vyote tulivyo navyo. Mungu, tunajua kwamba hata katika neno hili unatuwazia mema, na iwe hivyo kwetu Mungu, tukasaidike kwa maneno haya. Mfalme Mungu, ubarikiwe na utukuzwe kwa uaminifu wako. Baba, naomba msaada wako kwangu mimi na kwa ndugu zangu, Neno lako likaende likafike kama ipasavyo, na tupokee na kufaidika nalo, Muumba mbingu na nchi. Hazina uliyokusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo Bwana ikazame na kukaa na kuzaa matunda ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu, na tuseme amina. Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 52 mpaka wa 58. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Bwana Yesu aliposema maneno haya, kukaingia manunguniko ambaye tunayaona kuanzia mstari wa 52, lakini manunguniko yamekuweko huko nyuma, kwa sababu tungerudi nyuma katika historia ya 6 ungeona kwamba manunguniko yalianza mapema alipoanza kuambia kwamba inabidi wa mle mwili wake na wainywe damu yake, ikaanza kuwasumbua. Lakini mtiririko mzima wa maneno haya, ile sura ya 6, ni baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufanya muujiza, akalisha watu 5,000 wanaume peke yao kwa mikate 5 na samaki wawili. Na baadaye wakawa wanamtafuta kwa sababu alivuka kwenda ngambo ya pili, wakamtafuta wakamkuta ngambo ya pili, wanamuuliza, Bwana, umekuja lini huku? Ni kama tunakutafuta. Tunakutafuta. Akasema, nyinyi hamtafuti kwa lolote. Kwa sababu gani? Mlikula mkashiba. Kwa hiyo mnataka kwa habari ya nini? Kwa habari ya ulaji. Kwa hiyo maneno yanasimamia nini? Kwa habari ya ulaji. Bwana Yesu alifanya nini? Muujiza, wakala wakashiba. Wakaona kwamba kama ni mtu wa kukaa naye, ni mtu wa kuambatana nani? Ni huyu. Takuwa anatupa mikate tunakula, samaki tufange tunakula, yani chakula pamoja na nini? Na mboga yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu anawageuza na kuwatazamisha katika jambo la kweli alilokusudia, kwamba hiki chakula hiki kama ni mikate au chakula cha kawaida cha dunia hii unakula na leo, kesho inabidi ule tena, na kesho inabidi ule tena, na kesho kutwa inabidi ufanye uendelee kula na kula tena. Na hata walipotaka ishara kwamba Musa alifanyaje, aliwapa ishara. Ishara gani? Mana, aliwapa mana wakala, lakini akawakumbusha kwamba si Musa aliwapa mana, bali Mungu anawapa nini? Anawapa chakula cha kweli ambacho kimefanya kimeshuka kutoka mbinguni, ambaye nani? Ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaleta kwenye chakula cha kweli chenye uzima. Chakula cha kawaida tunachokula kinatupa uhai, na lakini lazima fanye tuongezee tena siku baada siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya, lakini nafanya kinauisha miili yetu, kinaleta nguvu na afya nzuri katika miili yetu. Lakini Yesu alikuwa amekusudia wapate chakula cha kweli kidumucho hata milele. Kwa hiyo ikawa nini? Mgongano. Yesu analenga kwenye nini? Kweli ya milele ya rohoni. Hao wanaangalia nini? Habari ya ulaji wa mwilini, kama walivyokula mikate na nini na samaki, kwamba sasa huyu mtu anafanyaje? Ni kama anataka kutudhalilisha kwa kuwa ametupa mikate tukala na samaki. Sasa anataka afanye aendelee, fanye atupe mwili wake na damu yake, kwamba na ile haijawahi kutokea wala si kawaida katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo kukaingia manunguniko, kwa sababu aliwaambia inabidi fanye wa ule mwili wake wainywe na damu yake, wale mwili wake nafanye na kuinywa damu yake, wakanungunika. Sasa kwa kuwa nimeshakueleza habari ya chimbuko ya mambo haya, katika kunungunika kwao kwamba huyu mtu pia tunamfahamu, baba yake tunamfahamu, na mama yake tunamfahamu, na hao wadogo zake tunawafahamu, alafu yeye anatuambia kwamba chakula kifanye kilichoshuka kutoka mbinguni. Haya ni maneno ya jinsi gani? Yana maana gani haya? Huyu mtu anatupeleka wapi? Alafu anapoambia kwa habari ya kuinywa damu yake, licha au weka kando habari ya kula mwili wake, lakini kwa habari ya kuinywa damu yake, kwa Wayahudi ni kitu chukizo kibaya sana.
Kwa sababu kwenye kitabu cha Walawi sura ya 17 walikuwa wameamriwa, wameagizwa na Bwana wasinywe damu ya mnyama awaye yeyote. Kwa hiyo aliwakataza fanye kunywa damu, kwa sababu damu ilikuwa ni kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya upatanisho. Twende Walawi sura ya 17. Walawi sura ya 17 na ule mstari wa 10 mpaka wa 11. Kisha mtu awaye yeyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo walikuwa wamekatazwa kama taifa la Israeli wasifanye, wasile damu. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kwao yalikuwa ni maneno magumu, na walikuwa na sababu ya kuwa nani na maneno magumu. Lakini Bwana katika kusema hayo yote alishatangulia kuambia kwamba anatoa kielelezo au anatoa mfano au anatoa nini, fundisho ambayo inabidi wapelekee kwa habari ya nini? Kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu cha Yohana hapo tulipokuwa, ile sura ya 6 na ule mstari wa 47. Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Nianze 46, anasema hivi: si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yu na uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha kweli. Kwa hiyo alishatangulia kuambia kwamba anachozungumza kwa habari ya uzima, kwamba atawapa uzima, watakuwa na uzima ndani yao nini? Ni uzima wa milele ambao ni wa nini? Ni wa Mungu Baba, uko ndani yake yeye, na wakimwamini yeye watafanyaje? Watakuwa na uzima. Tuko pamoja wapendwa? Kwa anapozungumza habari ya kula mwili wake na kuinywa damu yake ni nini? Ni kumwamini yeye. Yeye amwaminia atakuwa nini? Na uzima wa milele ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Anautoa mwili wake kuwa sadaka. Kwa hiyo wakimwamini yeye kwa habari ya kufa kwake na kufufuka kwake na kuendelea kumwamini, watakuwa na uzima katika maisha yao, watakuwa na uzima mioyoni mwao. Na uzima ni wa nani? Ni wa Mungu, utakuwa ndani yao kwa sababu yeye anao. Kwa hiyo kumla yeye nimfanye ni kumwamini yeye, kuamini juu ya kazi yake aliyoifanya, kujitoa kuwa sadaka, sadaka ya upatanisho, kautoa mwili wake kama sadaka ya kutekelezwa na damu yake kwa ajili ya kufunika na kuondoa dhambi. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kumwamini yeye ni kufanyaje? Ni kama vile umekula mwili wake na kuinywa damu yake, ni kumpokea awe ndani yako, ni kuungana naye. Unapokula chakula fanye kinaungana na mwili wako, kinaingia ndani ya mwili wako, kinafanya kazi ndani ya mwili wako. Sasa na Yesu anataka fanye tumpokee, atende kazi katika utu wetu wote. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule kula nyama na kunywa damu fanye ni kumwamini na kumpokea kama nani? Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sisi tulioko hapa pia tunaamini hivyo, tumempokea kuwa Bwana nani? Na Mwokozi wa maisha yetu. Pia tumeungana naye, tumeungwa naye, tu roho moja naye. Katika kitabu cha Yohana sura ya 15 alidokeza kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi ndani yake. Tawi linaungana na nini? Na mzabibu wa kweli, au linaungana na shina. Kwa hiyo shina lilivyo na tawi ndivyo lilivyo, na tawi halijitegemea tegemea nini? Shina. Na mambo ya shina ni ya nani? Ni ya tawi. Kwa hiyo uzima na uhai na nguvu na afya na kunawiri na kuboreka kwa shina ni kwa nini? Ni kwa tawi. Lakini shina likinyauka, tawi linafanyaje? Linanyauka. Na kwa hiyo mimi na wewe tunapomwamini Kristo Yesu, tumeungwa naye, nguvu zake, uzima wake, afya yake na kuboreka kwake na ustawi wake Na nguvu zake, na kwa nini? Ni fungu letu, kwa sababu tumeungwa naye, tuko ndani yake na yeye yuko wapi? Yuko ndani yetu, na yeye ndiye uzima wetu, na uzima huu ni uzima wa milele, ni uzima wa Mungu aliye hai. Neno linalotumika kwa habari ya uzima ni zoe, ni uzima wa kimungu, unakuwa ndani yako na ndani yangu, kwa sababu tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko pamoja pendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemwamini. Kwa hiyo kwa kumwamini ni kama tunafanyaje? Tumemla yeye, tumemunywa yeye, tumeungana naye, yuko ndani yetu, anatenda kazi ndani yetu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na katika kuungana naye au kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, unapokula mwili wake na kunywa damu yake, yani umempokea Bwana na Mwokozi wako, ni kuendelea kuyaishi maneno yako, kuwa mtendaji wa neno lake, kuliishi neno lake, kuenenda kama atakavyo yeye, sawasawa na neno lake. Unampokea, unaendelea kumwamini, unaishi sawa na nini? Na neno lake. Alafu inayofuata nini? Kuendelea kumtumainia Roho Mtakatifu. Ametupa neno lake na Roho wake. Kwa hiyo tunapoendelea kumtumainia Roho Mtakatifu atusaidie, atuongoze katika mambo yote, tunakuwa salama, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua yote, naye anatenda kazi kulingana na neno la Mungu tulilonalo ndani ya mioyo yetu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Wayahudi ilikuwa jambo gumu, ni kikwazo, lakini kwa hao waliompokea Kristo Yesu akipaswi kuwa kikwazo. Inabidi tuelewe kwamba mimi na wewe tumemla nani? Kristo Yesu. Na Kristo Yesu anafanya kazi ndani yetu. Mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji cha kweli. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunauishwa, tunatiwa nguvu, tunasonga mbele, tunajengwa, tunaponywa, tunafunguliwa, tunawekwa huru, tunauishwa katika tumaini letu la kuendelea kumwamini Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa maneno haya ni ya baraka sana. Bwana alitufanyia, tunapokumbuka habari ya mauti yake, Bwana alitufanyia jambo la ajabu sana katika maisha yetu, kwa kule kujitoa mwenyewe kuwa sadaka ya ukombozi wetu, damu yake iwe kwa ajili ya upatanisho wetu, tupate kukombolewa na kuwekwa huru, tuwe mali ya Mungu. Toka mwanadamu alipoanguka, jambo hili lilikuwa ni gumu sana kuweza kutekelezeka, na hata ilikuwa haijulikani itakuwaje. Na Ibilisi alijipiga kifua kwamba kama ni kumaliza, amemaliza kazi hapa. Lakini hekima ya Mungu ambaye ni ya namna nyingi, kumbe ilikuweko njia, na njia ilishaandaliwa tangu zamani. Tuko mwenda pendwa, kabla ya mwanadamu kuumbwa na kabla ya nini, ya kuwekwa misingi ya dunia. Haleluya! Bwana alitupenda akatupenda upeo. Sasa alituandalia njia hii pale ambapo palikuwa kwamba hakuna njia, hakuna matokeo, hakuna namna, hakuna jinsi. Kwa akili ya kawaida ya wanadamu na akili ya kawaida ya viumbe vingine na malaika, ilikuwa kama inaonekana hakuna nini, hakuna jinsi. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa na siri yake moyoni mwake kwa ajili ya watu wake, aliwaumba kwa mfano wake na sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ufanaje? Ufanya njia pasipo na nini? Na njia. Yeye anapoingilia kati huvunja malango ya shaba na chuma, upasua miamba. Mungu ni wa ajabu sana. Sasa alituandalia kitu kizuri sana cha ajabu sana. Baada ya anguko tulipoteza uzima na ushirika na Mungu wetu. Uzima ulifanyaje? Ulipotea, hatukuwa nao tena, tukaingia mautini. Lakini Bwana ni mwema, akafanya toleo au upaji wa kutuletea nini? Uzima ndani yetu na kuturudisha katika kuungana naye, yeye awe ndani yetu na sisi ndani yake, na kutuweka mahali pa kuhesabiwa haki tena na kuitwa watoto wake wa kike na wa kiume hapa duniani. Naitwa wana wa Mungu kwa sababu ya kuliamini jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa jambo hili linaonekana kwa habari ya Pasaka. Habari ya Pasaka hapa tunaingia kwa habari ya ushirika wa meza ya Bwana, tunajikumbusha habari ya nini? Ya Pasaka. Pasaka ya kweli inamhusu mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye alikuja akiwa mwana-kondoo wa kweli aichukuaye dhambi ya ulimwengu, na alikuja akabeba dhambi ya ulimwengu. Lakini huko nyuma ilikuwa kitendawili.
Kwamba huyu kondoo atatoka wapi? Atatoka wapi? Atatoka wapi? Kumbe Bwana ameandaa muujiza, yeye mwenyewe aje na awe nini? Awe mwana-kondoo. Manake mwana-kondoo wetu ndiye alifanyaje? Ndiye muumba wetu ambaye ni neno la Mungu. Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini huyo ni neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Huyu ndiye aliyefanyika mwili awe mwana-kondoo, aichukue dhambi ya ulimwengu. Sasa hii ni shughuli ya Mungu. Anaingia wapi? Kazini kufanya lile lililokuwa limeshindikana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Yote yanawezekana kwa kaaminie, na yote yanawezekana kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja. Sasa Mungu akafanya haya. Tunaona kwamba Mungu alikusudia kutupa uzima katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ile ilikuwa kitendawili kwamba itatokea wapi, itakuwaje, nani ataweza, itatumika hekima gani, Mungu mwenyewe alisolve jambo hili, akaleta ufumbuzi wa jambo hili. Yeye mwenyewe akaingia kazini atokeze ufumbuzi wa jambo hili. Sasa naposema haya, uelewe kwamba wokovu wako ni wa bei mbaya. Mungu hakutoa vitu vingine vya thamani vilivyojulikana, mali nyingine, kutuma mtu mwingine, hakutuma malaika, makerubi na maserafi. Alifanyaje? Alimtuma mwanae pekee, mwanae wa pekee, Bwana na Mwokozi wetu, ambaye nani? Ni Mungu. Yuko kwenye nafasi na hadhi ya nani? Ya Mungu. Aje kwa habari ya nini? Ya ukombozi wako na ukombozi wangu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Gharama ya ukombozi wako ni Mungu mwenyewe alijitoa. Vitu vingine alivyoviumba sivyo alivyovitoa, bali nani? Yeye mwenyewe alijitoa kwa habari ya ukombozi wako. Aje awe upatanisho wako, amwage damu yake kwa ajili yako na akutoe katika uharibifu na maangamizi ambayo yalikuwa mbele yako, ambayo yalikuwa na kusibu. Unajua kuishi maisha haya, hata ungekuwa na elimu, ukawa na uwezo, ukawa na nguvu na mamlaka na cheo, ukawa na mali za hapa na pale, au ukawa muhitaji mwenye shida mbalimbali hapa na pale, kwa sababu tu wanadamu wa nini? Wa maeneo yote, wa viwango vyote na maeneo yote, ukawa kwa yoyote ile, yoyote ile. Pasipo Yesu hakuna nini? Hakuna wokovu. Pasipo Yesu hakuna nini? Upatanisho. Lazima damu imwagike na lazima mwili fanye utolewe kwa ajili ya sadaka ya ukombozi wangu. Lakini tunamshukuru Bwana Mungu aliyemtoa Kristo Yesu kwa ajili yako kuwa ukombozi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunapo kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6. Mathayo Mtakatifu sura ya 6. Mathayo Mtakatifu sura ya 20 kuongeza 6 inakuwa 26. Mathayo sura 26 na ule mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote, nyweni nyote hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hapa yuko ukingoni kuelekea msalabani, wanakula Pasaka. Lakini ulaji wa Pasaka zamu hii una jambo la tofauti sana ambalo Mungu afanye, Mungu analiweka, analianzisha katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni jambo kamilifu katika mwanakondoo wa kweli aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu kwa wakati huu wako kwenye maandalio ya Pasaka, kwa wakati huu anafanyaje? Anawaelekeza kwa habari ya mkate kwamba ni nini? Ni mwili wake. Anapokula mkate waone nini? Ni mwili wa nani? Wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kumbuka alisema kwa habari ya nani? Kwa habari ya Yohana sura ile ya 6, kwamba alifanye wa ule mwili wake. Kwa hiyo anawapa mkate nini? Ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kwa ajili ya nini? Kwa ajili Leo ni kufunika dhambi na kuondoa dhambi kwa habari ya utakaso. Kwa hiyo hapa tunaona nini? Kuna shughuli ya nini? Ya kumpatanisha mwanadamu na nani? Na Mungu wake. Mwanakondoo anachinjwa, mwili wake unateketezwa na damu yake inafanyaje? Inanyunyizwa. Kwa hiyo tuna nini? Tuna mwili wa Kristo Yesu ambao uliteketezwa kwa habari ya mauti, amekufa lakini amefanya akafufuka. Damu yake ni nini? Ni utakaso wa dhambi zetu. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kwa kumwamini ni kama faje umemula, mwili wake unafanya kazi kwako na nini? Na damu yake inafanya kazi kwako. Kwa hiyo Yesu anafanya kazi ndani yetu na ametuweka huru na salama, na ndiye atulindaye, atutunzaye. Sasa anapofanya jambo hili, anafanya jambo ambalo huko nyuma halikuwepo katika uhalisia huu. Huko Israeli walikuwa na jambo la namna hii kwa mfano, kwa sababu walichokuwa nacho wao Pasaka ilikuwa nini? Ni mfano, ni kielelezo, ni kivuli. Lakini hapa Yesu afanye, anafanya ile iliyo kweli. Yeye ni nini? Chakula cha kweli na kinywaji cha nini? Cha kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanafunzi wafanye, walimuelewa, wakachukua mkate wakala, wakachukua na kikombe fanye, wakanywa. Na wakawa wanajiuliza, sio kama walielewa sana kiasi hicho, lakini wakawa wanajiuliza, huyu mwalimu anafanya nini sasa? Anasema kwamba ni mwili wake na nini? Na damu yake. Lakini baada ya kufa kwake na kufufuka kwake fanye, walielewa sana. Tuko pamoja wapendwa? Kitafanye kikafunuka mbele zao kwamba kumbe ni lile, akawaingiza kwenye agano jipya ambalo sisi, mimi na wewe tumetelezea, tumeingia humo. Watu wa agano jipya tunashiriki mwili wa Kristo Yesu na nini? Na damu yake. Ni kwa ajili ya yaliyo mema. Sasa inategemea tunaposhiriki meza ya Bwana, unaona nini katika meza ya Bwana? Kwa hao wanafunzi wake na hao Wayahudi aliokuwa amesimama mbele yao akiongea nao katika sura ya 6, alitaka waone nini? Waone nini? Uzima wa Mungu. Wasione tu kwa habari ya kula na kunywa, bali waone uzima wa Mungu. Uko wapi? Yuko ndani yake yeye. Uzima umeshinda mauti. Uzima unaleta uponyaji. Uzima unaleta kufunguliwa. Na tukio la meza ya Bwana ni kufanya njia pasipo na njia. Tunaona kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana ni muhimu sana ukawa na tazamio na taraja. Una kitu unafanya, unaona katika maisha yako. Una shida gani? Una tatizo gani? Umebanwa wapi? Kwa sababu uzima unaopokea ni uzima unaweza yote, ni zaidi ya mauti. Uzima umemezwa na nini? Samahani, mauti imemezwa na nini? Na uzima. Kwa hiyo uzima unaopokea huu una nguvu na uweza usiokuwa wa kawaida. Ni uzima wa Mungu. Tumeona wapendwa kwamba kwa uzima huu, kwa kazi ya Yesu ya msalaba, kwa kazi ya Bwana na Mwokozi wangu, hili jambo lililoko amefanya liondoke. Tumeona wapendwa, liondoke. Unaona nini? Usione tu mkate na kikombe, bali kwenye mkate na kikombe ona kushinda kwako, ona kufanikiwa kwako, ona kustawi kwako, ona kuponywa kwako, ona kusonga mbele, ona kufanikiwa, ona kuongezwa, ona kutiwa nguvu mpya. Tumeona wapendwa, kwa sababu nini? Ni uzima. Kwa hiyo tunaje? Tunakumbushwa, tunauishwa, tutiwe nguvu mpya, tuone na tupokee. Imani ni nini wapendwa? Imani nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya nini? Ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ametupa mkate na kikombe, lakini humo ndani kuna nini? Kuna shughuli ya ajabu sana kwa habari ya maisha yetu. Kwa mkate huo na kikombe hicho, kwa kumwamini Kristo Yesu, uonevu, makandamizo, magonjwa, maradhi, udhaifu, hofu, wasiwasi, mashaka na kushindwa na kutengwa na Mungu fanye vilishughulikiwa na mambo mengine mazuri, kwa sababu wokovu ni nini? Ni furushi kubwa. Unapozungumza zoe, zoe ni uzima wa Mungu ambao hauna ukomo, sio uhai, ni uzima wa Mungu ambao unaendelea kudunda. Sasa tunaposhiriki meza ya Bwana, jione hivyo, ona katika kushika huku kama faje, nashinda, nafanikiwa, napenya, nasonga mbele, nalindwa, natunzwa. Kwa hiyo kuona kile ambacho nakwenda kukipokea ni jambo la muhimu sana. Usipoona hutapokea kitu, utaishia kwenye nini? Kikombe na mkate. Umeelewa mpendwa? Imani inadai nini? Inadai uone kitu. Ni hakika nini? Ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kama uoni yale unatarajia, unatarajia nini? Tuko pamoja wapendwa? Kama uoni unatarajia nini? Hata tunapokuja kuokoa, tunaokoka kwa imani. Na itupa imani nani? Ni Bwana Mungu. Lakini tunapokuja kumkiri Yesu, unaona nini? Unaona kuokoka.
Unasamehewa dhambi zako, unaokolewa, na humo unafanya, unafunguliwa, unaponywa, unawekwa huru. Ingawa hatuelezi yote, tunaeleza habari ya nini? Ya dhambi kwanza, jambo la msingi sana. Tuko pamoja wapendwa? Unapopokea meza ya Bwana pia uwe mtu mwenye kuona. Hata tunapoomba, omba kwa kuona. Unaona nini nafsini mwako? Vile utakavyoona ndivyo itakavyokuwa, ndivyo utakavyopokea. Imani nini? Ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini? Unaona nini? Bayana ya nini? Ya mambo yasiyoonekana. Una uhakika juu ya kitu gani? Sura ya Ibrania tunaifahamu 11. Itakuwa mstari wa 3. Imani nini? Hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa inabidi uone wewe ndani yako unaona nini katika meza ya Bwana. Bwana akusaidie nini? Bwana akutokee katika jambo lipi? Mambo gani yanayokusibu? Huu ni mlango wafanye wa kutokea. Mimi naiona hivyo. Hata kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri, mlango wa kutokea ulikuwa kwenye nini? Kwenye Pasaka. Ilikuwa ni kifungo, hali yao ilikuwa ni mbaya, kumefungwa kote kote, na Bwana ametangaza hukumu juu ya Misri. Hao wanaponyane, kupona kwao ilikuwa ni nini? Ni Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafungula, wakatoka na nguvu na afya njema, wakadunda kuelekea wapi? Kuelekea jangwani, na Mungu alikuwa pamoja nao. Lakini kilichowafanyia njia ya kutoka mahali isipowezekana kutoka, Farao hakuwa mfalme, yani mfalme mdogo mdogo wa kawaida. Alikuwa anatisha nyakati zile katika ulimwengu wakati ule. Alikuwa big power, taifa kubwa. Kwa hiyo hao watumwa wanatokaje mikononi mwake? Pasaka ikafanyaje? Ikafumua mlango, wakatoka, wakapata masamaha. Kwa sababu gani? Kuna mbadala alifanya, alikufa kwa ajili yao, damu ya mwana kondoo iko mlangoni, inatangaza kuna mtu afanye amekufa katika nyumba hii tayari. Wewe muuaji fanya usiingie, tunaona damu mlangoni. Lakini kwa Wamisri wakaswagwa, wazaliwa wa kwanza wanadamu na nini na wanyama. Tuko pamoja wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka kwenye kitendawili kwa mwanadamu ataokokaje ni nini? Pasaka. Damu ilimwagika ya mwana kondoo wa kweli, haichukua dhambi ya ulimwengu. Tukatoka kwenye kitendawili, fumbo hilo. Itakuwaje mtu aokolewe? Itakuwaje mtu amrudie Mungu wake? Itakuwaje mtu asamehewe, awekwe huru? Itakuwaje mtu aponywe na afunguliwe? Kwa sababu Ibilisi alikuwa na madai ya haki juu yao, kwa sababu tuliuzwa kwake kihalali. Alikuwa na madai ya halali na Mungu ni mhukumu wa haki. Lakini baada ya damu ya Bwana wetu kumwagika na Bwana akautoa mwili wake, basi ile nguvu ya kuendelea kushikilia fanye ikavunjwa, tunafunguliwa, tunawekwa huru. Mlango wa kutokea ni nini? Pasaka, dhabihu ya upatanisho katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Una jambo gani lililo gumu linalokusibu? Nimekaa pale muda mrefu. Tunaposhiriki meza ya Bwana, uone Bwana paje anakutendea muujiza. Tumeelewa wapendwa, kwamba kwa nguvu hii ya ukombozi, kwa nguvu hii ya uzima wa Mungu uliomo ndani yangu, napokumbuka habari ya mauti ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, ndio nini? Ndio kutoka kwangu. Hapa nafanywa nini? Nafanyiwa mlango wa kutoka, nafanyiwa njia pasipo na nini? Na njia. Malango ya shaba na chuma yaliyofunga katika maisha yangu, na miamba inafanyaje? Miamba inabomolewa, malango ya shaba na chuma fanyaje? Yanafunguliwa. Ninatoka katika kifungo na katika kibano na katika uonevu. Kwa msingi upi? Kwa kushiriki meza ya Bwana. Iko hai, inafanya kazi hata sasa. Hatushiriki mambo ya kihistoria, hapana. Tunashiriki jambo ambalo ni halisi. Tunatangaza ni mauti yake ndiyo ushindi wetu. Lakini nategemea faje, unaona nini? Kama unaona ni kawaida ile desturi ya waliookoka au makanisa ya Kikristo kushiriki meza ya Bwana, itakuja kama kawaida na utatoka kama kawaida. Lakini kama unaona la ziada, kama ninavyokuleta katika neno la Mungu, utapokea, kwa sababu ni kwa ajili yako. Bwana alitushindia. Alitushindia kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya kujitoa kwake. Haleluya! Inawezekana, yasiyowezekana yanawezekana, na yote yawezekana kwake aaminie. Na Bwana aliamini hii na ikatenda kazi. Sasa tu uzao wa kazi ya nani? Ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Kwa njia ipi? Kwa njia hii aliyojitoa, ambayo tunakwenda kujikumbusha leo tunaposhiriki mkate na meza ya Bwana. Tunapokumbusha ni kuuisha utendaji wake, ni kuuisha nguvu zake, ni kuuisha uwepo wake. Kwa hiyo tunatembea katika uhalisia wa kuwepo kwake na kutenda kwake na msaada wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana ni jambo la furaha na la baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kama utakuwa unaona ndio umekuja kwenye ibada upate meza ya Bwana kama desturi tulivyopanga katika mpango kazi wa mchungaji kwamba kila mwezi atakuwa anashiriki meza ya Bwana, basi tutatoka hivyo hivyo. Mmemaliza nini? Mmemaliza mojawapo ya siku za nini? Za kushiriki meza ya Bwana. Miezi inakwenda. Lakini ninakuomba, ninakusihi, ona la ziada. La ziada kuliko nini? Kuliko utaratibu na nini? Na desturi. La ziada kuliko nini? Kuliko mpangilio. La ziada kuliko nini? Kuliko tunavyofanyaga siku zote kila mwezi. Ona unatokeza, ona upenyo, breakthrough. Ona yasiyowezekana yanawezekana. Hili ndio nini? Jibu la kututoa hapo tulipo. Ni kama Bwana ametufanyia ni njia nyepesi. Kama njia nyepesi kwa sababu yuko mwingine afanye, ameingilia kati, akabeba na akatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yawezekana miongoni mwetu yuko ambaye hajaokoka. Kama uko ambaye hujaokoka, nitakupa nafasi uweze kumpa Bwana Yesu maisha yako. Umekuja kuabudu nasi asubuhi ya leo, lakini hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Njia ya kutokana, kuondokana, kuachana na dhambi na kufunguliwa katika vifungo vya dhambi na uovu na kila aina ya ghasia, uchafu na uharibifu, kinyume na neno la Bwana Mungu wetu, ni kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Huwa tunaanzia hapo. Kimpokea yeye ndiye jibu. Yesu ni jibu la maisha. Damu yake ni jibu letu na mwili wake ni jibu letu. Kwa hiyo asubuhi ya leo unaweza kumpokea Bwana na Mwokozi wetu Yesu ukaokolewa. Ukimkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utafanya utapokea wokovu, utaokoka. Basi niombe tufumbe macho yetu. Weka vitu vyako vizuri kwa sababu baada ya hapa tunaelekea kwenye meza ya Bwana. Nikupe nafasi ufumbe macho yako uweze kujikagua moyoni mwako, jiangalie jinsi ulivyo. Ushirika huu ni ushirika mtakatifu, ni ushirika wa meza ya Bwana. Yesu Kristo ndiye Bwana wa meza hii. Hata tunaposhiriki hapa yupo. Tunapokutanika wawili watatu katika jina lake, yeye anakuwa pamoja nasi. Kama kuna mambo ambayo hayako vizuri kati yako na Mungu wako na kati yako na washirika wenzio, ni vizuri kuweka vizuri, kumwomba Mungu rehema. Mtake Bwana Mungu akutakase, ushiriki meza takatifu. Unaitwa ushirika mtakatifu. Kwa hiyo unaweza kuongea na Baba yako wa mbinguni. Lakini huko miongoni mwetu, wakati wengine tunaendelea kuweka mambo yetu vizuri, lakini huko miongoni mwetu unasema sijawahi kuokoka. Nyosha mkono wako, nitaomba na wewe, nitakusaidia, niombe na wewe, umpokee Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu ambaye hajawahi kuokoka na huko miongoni mwetu, nataka asubuhi ya leo niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, niokoke. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako niweze kuona, niombe na wewe. Sema na Baba yako, mweleze yote, jitakase mbele za Bwana, jiweke vizuri tupate kushiriki meza ya Bwana kwa faida, sio kwa hasara. Baba yetu na Mungu wetu, ni Mungu utuoshaye na kututakasa katika damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Nalibariki na kulitukuza jina lako takatifu kwa kusanyiko ile lote, kusanyiko la watu wako wanaitwa kwa jina lako. Baba, ninasema asante. Asante kwa damu ya mwana kondoo inaituosha na kutuondolea udhalimu wote na kutuondolea mawaa pamoja nasi.
Ujasiri wetu Mungu ni katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribia wewe Mungu mtakatifu. Ubarikiwe na utukuzwe. Asante Bwana kwa kuwa Kristo Yesu ndio chakula cha kweli kilichoshuka kutoka mbinguni. Nasi Bwana tumejiandaa kuingia katika ushiriki wa meza ya Bwana. Tunajua hatuko peke yetu, uko pamoja nasi. Na wewe ndiwe tufanikishaye katika mambo yote. Tukiwa na wewe tuko salama. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Na wamesema kwamba tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na wewe uliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Asante kwa kutushindia. Asante kwa uponyaji wako. Asante kwa kufanya upya ndani yetu. Asante kwa nguvu mpya. Asante kwa kutulinda na kututunza. Asante Mfalme Mtakatifu kwa furaha na amani na shangwe mioyo yetu. Na asante Bwana kwa kutufanyia yasiyowezekana yakawezekana. Heshima, adhama ina wewe milele na milele. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu, amina. Kuna mwingine anayetaka kuokoka? Tuna mtu mmoja amekubali kujitokeza kumpa Yesu maisha yake. Mama mchungaji, simama mbele yake. Asante sana. Basi fumba macho yako alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Mungu, ninakushukuru. Tuanze tena. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa kumtoa Yesu kwa ajili yangu. Bwana Mungu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, uyatawale maisha yangu kuanzia sasa na kuendelea. Nimeamini moyoni kwamba ulikufa na ukafufuliwa ili nihesabiwe haki, na kwa kinywa changu na kukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, umeniokoa, nimeokoka. Yesu umeniokoa. Asante kwa kuniokoa. Amina. Naomba viongozi tuweke mikono yetu juu yake. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa ndugu yetu aliyekubali kutokeza katika hadhara hii madhabahuni pako Mungu, kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, namwombea amani, furaha na utulivu Mungu. Namwombea afya njema, namwombea neema ya kumsaidia aweze kusimama na kuendelea katika wokovu na kushikamana na watu wa kweli waliookoka. Muumba mbingu na nchi, namwombea baraka zako Bwana, uonevu juu ya maisha yake ukashindwe kwa jina la Yesu. Kila aina na vionjo vyovyote vya laana, nuksi na mikosi na vikatilia mbali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu vikatupwe nje, bali huyu mtu apumzike, awe huru na awe salama, asionewe tena kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na litukuza jina lako katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu, na wote tuseme amina. Haya, makofi ya fifi kwa kazi ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Inua mikono kuelekea juu. Makofi mengi kama mvua kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mtu mmoja akiokoka, malaika mbinguni wanaacha shughuli fanye, wanamtukuza Mungu. Haikuwa kazi nyepesi, kwani kazi ya kutisha. Ilimgharimu nafsi yake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kumwaga msalabani. Mungu akubariki. Umefanya jambo jema kuliko yote ambayo umewahi kuyafanya. Uamuzi wa leo ni bora kuliko wote wa kumrudia Mungu wako na kurudi katika mikono yake. Usiogope, utashinda na utasimama. Hawa wote waliamua kama wewe ulivyoamua siku ya leo. Mungu akubariki.